Wa Mustafa Ramadhani, wengi kwa hapa Mwanza wanifahamu kama Kinkula. Kiukweli matokeo ya leo ni mazuri kwa upande wetu sisi Yanga, kwa sababu ukitegemea kwamba tulikuwa bado pointi 4, kwa hiyo kupata pointi 1 si haba, maana zimebakia pointi 3, si ndivyo? Bado game 4. Kiuhalisia ukiangalia game ya leo ilikuwa ni game nzuri, Biashara wamecheza vizuri. Lazima kwanza tuwaheshimu Biashara kwa sababu Biashara wako katika nafasi ya 13 kama sikosei. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta point ili wasishuke. Yani wasio kwenye nafasi ya kuteremka. Kwa hiyo wamepata pointi 1 na wenyewe wamebaki pale pale. Lakini kiuhalisia Yanga hawezi kutangaza ubingwa kabla Simba hajacheza. Na alikuwa tunawatamani sana tuwaombe TFF kwamba Yanga asicheze kabisa game 4 zilizobaki. Simba yeye acheze. Naamini Simba akicheza game zake zilizobaki, Yanga anatangaza ubingwa. Yaani Simba akicheza game zake zilizobaki, Yanga anatangaza ubingwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba TFF kama inawezekana, Yanga asicheze mechi zilizobaki, Simba wacheze, kwa sababu Simba katika mechi zake zilizobaki hawezi kushinda mechi zote. Kwa hiyo akitoa hata sare game moja, Yanga ni bingwa. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Yanga tusife moyo, msimu huu Yanga bingwa, na tarehe 28 hapa CCM Kirumba, yani sio CCM Kirumba, Simba katika historia ya mkoa wa Mwanza toka mwaka 74 hajawahi kucheza na Yanga hapa, yani dabi yoyote akatoa hata sare. Kwa tarehe 28 Simba anakufa hapa tarehe 28, Yanga anachukua makombe matatu. Tulikuwa tunataka tuchukue manne, lakini la muungano tuliwaachia. Lakini tayari tuna ngao, la ligi tayari. Imebakia swala tu la muda. Tunatangaza kwenye Simba B kwa sababu wale Coast ni Simba B. Tarehe 28 tunamtoa yeye, tunamsubiria Azam au Coast tumuweke. Tuna makombe mangapi? Matatu. Kwa hiyo hiyo ndio ninayosema Simba tarehe 28 hatoki. Matokeo ya leo tunasema tumevuta break kwa sababu sisi Yanga tunataka Simba acheze, ili Simba akicheza sisi ndio tutangaze ubingwa kwa Simba kucheza, sio sisi wachezaji wetu kuchoka. Asante.
Naitwa Benedicto Faida Petro Nikas aka wa Mwanza. Ndio, matokeo sio mabaya, matokeo ni matatu, kufungwa na kufunga na kutoa draw. Kwa pointi moja iko sawa, kwa sababu bado tuko juu. Hata ukisema tupoteze mechi mbili bado tuko sawa. Lakini kwa mchezo kocha anavyochezesha hujanifurahisha. Striker mmoja alafu na yule mtu anamkamia na kashajulikana, inakuwa inamteza sana Mayele. Weka striker wawili. Mwandishi wa habari, kama ulikuwa karibu ulinisikia. Niliongea Kifaransa pale na kweli Makambo akainuliwa. Kainuliwa Makambo, umeona kwa kweli. Makambo kwa kweli wao walikuwa wamebakia kumbana Mayele tu. Lakini Makambo kweli kakosa magoli pale kama matatu kama manne, mengine mtasema nyie. Unaona mwandishi wa habari. Chezesha mastreka wawili, eh? Sio kwamba sisi tulioko nje hatujui mpira, basi tungelala sasa ndani. Unacheza striker mmoja alafu watu wamemkamia. Mwandishi wa habari, hata mtoto huyo akikukamia anaweza kuchanja hata vinyembe. Ogopa kukamiwa kwamba leo huyu nitamuonyesha. Sasa Mayele ameshakamiwa sana. Chezesha mastreka wawili. Unaona? Ushindi unapatikana tu, wanambana Mayele, Makambo anamaliza. Makambo wakiona kwamba ndio kapiga goli, wanahamia kwa Mayele. Kwa mwandishi wa habari ndio hivyo. Mechi zote tulizocheza zote ni za kupoteza kwa kocha. Kwa sababu striker mmoja huyo huyo. Striker mmoja, mabeki tunao, mabeki tunao. Ukisema mabeki wa kukava kama ulivyoona ile namba alivyobadilisha kocha, hatujapwaya. Unaona hatujapwaya. Unaona bana, wamefanya vizuri. Weka striker wawili. Isingekuwa kwa mfano Mayele tulivyoanza mwanzo wa mechi, mwanzo wa round, walikuwa hawajamjua. Walikuwa hawaja
Simba na Yanga kwenye nusu finali ya kombe la Azam.
Ndio.
Unakisema?
Piga. Wale watu kwa kweli, kwa kukua kwangu kuangalia Simba na Yanga huwa ni mpira wa kawaida tu, unazidi hata wa leo. Lakini ukisema kwamba mpira upigwe kwa Yanga yetu tulionayo, yule tunamlaza. Lakini kwa sababu anatafuta mshindi yule, kwa sababu tumeshamwacha, anatafuta yeye awe mshindi wa pili, kwa sababu kashaachwa huko. Lakini mpira utakuwa wa kawaida tu, wa kawaida tu. Mwandishi wa habari, mpira ni wa kawaida tu. Lakini ukisema mpira utandazwe, alafu na refaria hawe hana chembe chembe ya wale wekundu, mpira utapigwa, Yanga atapiga mtu. Asante sana mwandishi wa habari.